Tunafungua dimba na mada inayosema historia ya Bagamoyo.
Historia ya Bagamoyo. Tumeona hii ni muhimu tukiwa huku kuongea na wakazi wa huku, watuelimishe kidogo kuhusu historia ya Bagamoyo, na pia hata wewe unayetazama kutoka Mwanza, kutoka Zanzibar, kutoka Lindi, kutoka Mtwara, uweze kufahamu mji huu wa kihistoria ambao unasifika sana kihistoria.
Umekula samaki leo asubuhi?
Bibi.
Wewe, kwa sababu umekuja kwenye chimbuko ndo unakula samaki.
Bado unaisikia?
Nasikia harufu ya samaki inakuja kuja asubuhi chai hiyo.
Bibi bwana. Kwa hiyo tutaendelea kufahamu historia. Dada, maana ya neno kwanza Bagamoyo ni nini?
Bagamoyo wenyeji wanasema maana yake ni bwaga moyo. Wazungu wanasema rest your heart, maana yake pumzisha moyo wako. Wanasema neno hili lilitokea enzi za karne ya utumwa. Watumwa walikuwa wanatolewa bara, mikoa ya Kigoma, Tabora, Dodoma mpaka Bagamoyo. Bagamoyo ilikuwa sehemu ya kupumzikia watumwa, wanachaguliwa ambao wako na nguvu strong kwa ajili ya kusafirishwa kwenye soko kuu la watumwa ambako ni Zanzibar. Kwa hiyo kituo kilikuwa hapa. Kwa hiyo baada ya safari ya kama mawiki au miezi, wale watu walikuwa wanafikishwa hapa Bagamoyo. Wakishafika wanatakiwa wapumzike. Kwa hiyo ilikuwa linatakiwa litamkike bwaga moyo.
Bwaga moyo wako yani.
Yes. Hao wenzetu walikuwa hawawezi kusema bwaga moyo. Kwa wakawa wanakatiza tu bag moyo. Kwa hiyo ile bag moyo ndio ikaja ikawa bwaga, I
Baga.
Baga.
mean baga moyo.
Bwaga moyo.
Hao wenzetu kina nani? Labda utufafanulie kidogo tu Watanzania waweze kusikia.
Wakoloni bibi.
Sasa unasema wewe sio mtu wa Bagamoyo bwana.
Haya. Labda haya.
Wakoloni wa pili kuingia nchini kwetu walikuwa Waarabu. Kwa hiyo Waarabu walipokuja waliendesha biashara ya watumwa.
Oho, si unaona?
Biashara ya watumwa ilikuwa biashara ya kuchukua watu, binadamu wa kawaida kama wewe bi mkubwa, kama kijana hapa na nguvu zake, anaacha familia, anaacha wazazi wake, anaacha ardhi yake, anabebwa kutoka huko kwao, anapelekwa kusikojulikana.
Na yalikuwa yanatokea hapa Bagamoyo. Hayo.
Walikuwa wanatolewa huko bara, wakishafika hapa sasa ndo wanapumzika, wanalishwa. Kuna sehemu hapo inaitwa Caravan Serai, yani yenyewe ni kituo cha kupumzikia watumwa.
Caravan.
Serai.
Kwa hiyo tunaweza kusema Bagamoyo mwanzo ilikuwa kama ni sehemu ambayo ya maumivu, kwa sababu watu ndio walikuwa wanauzwa, na ukitambua kwamba swala la kuuza binadamu ni ambayo liko tofauti na utu wa binadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba Bagamoyo ilikuwa ni mji ambao wa machungu, na hasa kwa sisi watu weusi, kwa sababu tulikuwa tunafanya biashara, tunauzwa kama wanyama.
Kwa sababu walikuwa wamekuja, kuna wana maeneo walikuwa wamechukua. Kwa hiyo yale maeneo wao kama wao walikuwa hawawezi kufanya. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta watu wa kuwafanyia. Lakini tena ilikuwa yani sio kwa hiari, kwa sababu ukishaitwa mtumwa siku zote ina maana sio hiari.
Sasa wakati wa kumuona Mr. Freedom Isaac Nyerere ambaye ni mjukuu wa marehemu Baba Taifa na pia ni mtu wa tours, anafanya kazi kwenye makampuni ya tours na utalii, kwa anajua hili swala vizuri. Atupe undani kidogo wa Bagamoyo, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Historia ya Bagamoyo mara nyingi unaweza ukaipata kuanzia karne ya 13, ndio kulipoanza kuingia mataifa ya kigeni katika nchi yetu, na haswa ilikuwa ni Washirazi kutoka Ghuba ya Uajemi. Hii biashara ya watumwa ilikuwa inatoa watumwa kutoka Rhodesia, Kongo, Malawi, Uganda, wanapita kwa Central Route, ile njia ya kati, wanapita Ujiji, Kigoma, Singida, Kilimatinde, Dodoma, Morogoro, mwisho ilikuwa Bagamoyo. Kwa hiyo Bagamoyo imetokana na neno la watumwa walipokuwa wanasema bwaga moyo. Kwa nini wanabwaga moyo? Watumwa wengi walipoteza maisha wakiwa njiani. Bagamoyo kuna kabila la Wakwere na Wazalamu. Isipokuwa hao Wazalamu inasemekana kwenye karne ya 7 walihamia maeneo ya pwani, lakini kuna wengine wanaitwa Wadoe. Hii inatokana na historia ya utumwa Wanyamwezi kutoka kule Unyamwezi kufika hapa, wakawa kama Wadoezi, walipewa maeneo ya Kiwangwa huko ndani ndani kidogo, lakini hapa walibaki Wakwere. Alafu kuna kabila la Wazigua, lakini hili ni wachache sana. Utamaduni wao ni ngoma. Mara kwa mara wanapenda kupiga ngoma, na haswa pale mtoto anapofikia umri.
Umri fulani au wakina wanaume, basi kuna kawaida ya kuwachezea sherehe. Kwa hiyo kunakuwa na michezo kila wakati, na haswa kuna ngoma zinaitwa rusharoho. Muziki wa taarabu umevamia sana na umepokelewa kwa kiasi kikubwa Bagamoyo. Nafikiri katika Tanzania nzima Bagamoyo ndio inaongoza kwa mashughuli ya rusharoho.
Tumerudi tumemwona Mr. Freedom Isaac Nyerere ambaye ni anafanya kazi kwenye kampuni ya tours au ni tour guide, akitupa undani wa historia ya mkoa huu wa Bagamoyo. Na kweli historia yake mi bibi naanza kwa huzuni. Sasa baada ya hii, ukiangalia kihistoria, baada ya mambo ya slave trade, watumwa walichukuliwa Bagamoyo, what happened next? Baada ya abolition of slave trade, utumwa ukakataliwa. Kihistoria Bagamoyo ilikuwa iko katika sehemu gani kiuchumi, kitamaduni, au ndio mpaka sasa hivi tu magofu tunatembelea basi?
Kwa kweli kwa upande wa uchumi ukawa yani hakuna hali nzuri, umedidimia. Watu ambao walikuwa maarufu wanafanya kazi za kuzalisha wamechukuliwa. Kwa hiyo kilichobaki wao wenyewe wakawa wanafanya tu shughuli za kawaida, kama nadhani mmeshatembelea huko, wanauzauza maandazi sokoni huko, wanauza nazi nini, na asilimia kubwa sana hasa vijana wanajihusisha na mambo ya sanaa, uchongaji wa vinyago, wanacheza ngoma. Basi ndio shughuli kubwa ambazo wanazifanya saizi Bagamoyo.
Kiukweli Tanzania kama nchi wenza ambao tuko kwa bara, tuko mikoa mingine, tunajua historia ya Bagamoyo na inatugusa uzito wa yaliyotokea hapa, au ni kama tu sehemu nyingine tunaiona sawa kama Manzese au Kariakoo au Tandale?
Kwa kweli kwa ujumla bado sio Watanzania wote ambao wanaweza wakajua umuhimu wa Bagamoyo au wakaelewa maana ya Bagamoyo, hasa walioko vijijini. Wasiwasi wangu kubwa ni wale vijana au watoto wanaozaliwa, wanaoendelea kuzaliwa walioko vijijini, hawajui umuhimu wa Bagamoyo kwa sababu wanasikia tu, au saa nyingine mpaka wahadisiwe shuleni, anapofika umri wa kwenda shule akapewa katika historia.
Mimi kama mimi mwenyewe binafsi kwa kweli nilikuwa sifahamu historia kubwa ya Bagamoyo, ila nilipokuja hapa ndio nimeweza kujifunza.
Kwa kweli mimi siku ya kwanza nafika Bagamoyo nilifurahi sana kuiona Bagamoyo, nikaona vitu vingi na nikajifunza vitu vingi. Nikajifunza hata mtu aliyekuwa hapa mtawala anaitwa Mwanakalenga, kumbe si mzaliwa wa hapa eneo hili, alitokea Unyamwezini huko Tabora. Kwa hiyo kumbe yeye alipokuja hapa alikuja kama mtumwa, lakini akaishi hapa. Kwa hiyo baadaye akawa mtawala maeneo haya.
Walikuwa wanaitwa Wadoya.
Nafikiri ndio kabila hilo hilo.
Kila Mtanzania ahakikishe kwamba anaifahamu historia halisi ya Utanzania wake, ametokea wapi, amefanya nini.
Na Bagamoyo.
Lakini kama kuna uwezekano Bagamoyo watu wapatazame. Mimi kama mimi nilipofika mwaka 2009 nilitembea. I'm a teacher by profession, teacher in the class, nashika chaki nafundisha watoto. Niliporudi shuleni kwangu mimi nafundisha Makole shule ya msingi Dodoma. Nimefanya utaratibu, Dodoma zimekuja shule karibu 7 mwezi wa 7 mwaka huu.
Kwenye chuo?
Sio kwenye chuo, kwa Bagamoyo nzima.
No, Bagamoyo.
Wametembea kanisa kuu, Caravan Serai, hiyo ngome kongwe ambayo ni jumba la dhahabu, wamekwenda kule Kaole Ruins, wameona watu wamesoma, kuna vitu watoto wana feel. Siku moja nikiwa darasa la 7 nafundisha maarifa ya jamii kuhusu history, nikamwambia jamani, soko kuu la watumwa lilikuwa Bagamoyo. Wanafunzi wakaniambia hapana. Nikamwambia ilikuwaje? Yes. Wakakataa, wakaniambia mwalimu ukosea. Nikamwambia I'm right na ninasoma Bagamoyo mnajua. Wakasema mwalimu, Bagamoyo ilikuwa ni kituo cha kupumzikia watumwa. Soko kuu la watumwa lilikuwa Zanzibar. Wakaniambia where do you get that? Kwa sababu mimi ndo ninayefundisha. Wakaniambia mwalimu, si tumekwenda tumejifunza na maeneo haya tumeyaona, na walipumzikia Caravan Serai na walikuwa wanahesabiwa pale ngome kongwe.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa watoto wetu kuja kutembelea.
Wanajua kila kitu, hata mwalimu akiwa hana uwezo mzuri, kwa sababu sio walimu wote tunaelewa, of course.
Wakati wakija kutembelea.
Yes. Kwa hiyo Watanzania waje, watoto wawalete, kwa sababu watoto wanapata image nzuri, wanaweza wakawa wazalendo wa kweli wa kutetea nchi yao na kupigania damu yao kama watajifunza.
Kwa sababu kama hapa Bagamoyo kutoka kama mtu wa Dar, sio mbali na hapa, ni kama saa 1:30 unafika hapo, unaangalia, unajifunza wewe mwenyewe kabla hujasukumwa.
Wakati wa kuingia mtaani Bagamoyo na kusikia wakazi wa Bagamoyo umefika, tuwasikia alafu turudi na kuendelea na mada.
Bagamoyo hapa tuna vituo vingi vya historia, yani kwa mfano
kuna manyumba ya kale ambao waliacha wakoloni.
Soko la watumwa la kwanza Bagamoyo, lakini watu wote kwa watoka bara kuja kuuziwa hapa.
Wakishafikia pale afu baadaye ndo wanapelekwa wapi? Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuuzwa.
Kama kuna watu waliowakala waliozikwa kwenye kaburi moja kule Kaole.
Kuna visima vya asili ambapo watu wanaenda, kuna makaburi ya masharifu, watu wanatoka sehemu mbalimbali wanaenda pale kuomba dua.
Vitu mbalimbali kama hivi mnavyoona.
Naambia waje kujua utalii wao na mambo yao yani ya kihistoria.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote.
Wakazi wa Bagamoyo tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Isitoshe kuna wengine wa hapa hapa Bagamoyo hajawahi kufika hata hapo caravan, kuingia ndani, anapita tu hivi nje, kwa sababu ule mwamko haupo. Japokuwa naamini kwamba pia inaweza ikachangia na elimu ndogo ya utalii au ya labda historia. Kwa hiyo mtu anashindwa kujua kwamba afanye nini, kwa sababu mtu hawezi kupenda kitu ambacho hakijui. Siku zote mtu anapopenda kitu lazima awe anakijua, alafu ndio anakipenda. Kwa hiyo inawezekana pia elimu inachangia kwamba kuna elimu ndogo sana ya historia ya kwetu sisi labda ya hapa Bagamoyo au labda historia ya utalii labda kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo inachangia pia, lakini Watanzania sisi kama sisi tukianza kuamka sisi wenyewe kwanza, hata serikali yenyewe itashtuka, itaona kwamba kweli mbona watu wanamiminika sana pale, kuna nini? Ngoja tutengeneze, tuboreshe, na pia tutapata manufaa kutokana na huo mwamko wetu.
Watanzania wameongea kwa hisia, wametukumbusha, wameonyesha kwamba kuna watu walibwaga moyo na ni kilomita 78 au 79 tu kama sijakosea kutoka mji mkuu commercial capital Dar es Salaam. Kwa hiyo kama hizo kilomita tuje, wanasema tuje tukumbuke, tuone, tufeel, tuelewe, tupajali na tupatunze.
Ni kweli kabisa, pamoja na kuwa Watanzania wameongea kwamba watu walibwaga moyo, lakini mimi imeniuma sana. Sio kwamba walibwaga moyo, yaani walikuwa wanaumiza moyo.
Walibwaga.
Wale wazungu ndio walikuwa wanabwaga moyo, lakini Waafrika kama Waafrika walikuwa wanaumia sana, sio walikuwa wanauawa.
Ndio wanasema bibi, unaelewa ile bwaga moyo, yani kwamba ubwage unaondoka, yani uache alau hapa wewe uende huko utarudi tena, yani ubwage moyo
Uache unauache uondoke.
Aha, yani unaenda kwenye kifo, moyo ubaki Bagamoyo.
wako. Kwamba ubwage, hiyo ndio nyumbani kwako bibi. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili naanza.